Machaji na manyonyo, nilikuwa nikiroot for TRUPHENA MUTHONI vibaya sana. Kwanza ame break her previous record yenye ilikuwa ni 48 hour tree hugging marathon. So yeye amepiga 72 hour tree hugging marathon. Kuna vitu zenye only a few people can do. Piga hesabu hiyo resilience yote iko hapo, hiyo determination, hiyo wewe unasema nini? Hiyo sleep deprivation yenye amechapa for 72 hours. Alafu unajua yeye ni environmentalist. Unajua environmentalist ni mtu ako dedicated ku preserve, conserve na ku improve natural environment, na she's a perfect example of an environmentalist. Juu nimekuwa nikifuatafuata story yake manze. Alafu ashakuwa recognized hapa USA, nimeona matabloids na mablogs shaanza kuongea juu yake. Unaona? Wale watu nini mapresenter wengine wa radio mafala sana wenye walikuwa wanabash dem. Simgoja goja tu muone, patia dem tu space uone. Dem atakuwa anatembea kwa hizi ma international sijui climate change sijui wewe utacheki. Paketa exam mzuri pale hivyo TikTok amepiga lions karibu 600. Unajua ni pesa ngapi hiyo? Kabisa.
All right, now with 72 hours gone with no food, no water, no sleep, no peeing at all, we can now project that the 22-year-old TRUPHENA MUTHONI has broken the Guinness World Record book of hugging a tree for 72 hours in a bid to show two things. One, there is proper need to conserve the environment. Number two, there should be proper advocation of climate change. And by the way, TRUPHENA MUTHONI, you need what is called a Nobel Prize. We will fight until you get a Nobel Prize because your mentor, Wangari Maathai, has left a new seed which is more energetic and more vibrant and more enthusiastic about the environment. Congratulations to TRUPHENA MUTHONI.
Major breaking news. Finally, the World Guinness Books of Record has been broken by a 22-year-old girl hugging a tree for 72 hours, 3 consecutive days, non-stop. No eating, no drinking, no going to the toilet, just hugging a tree. And let me tell you, 72 hours as we are speaking are down, and she has literally been rushed to the hospital to actually countercheck her health first before anything progresses. And as we are speaking, a lot of Kenyans were there witnessing what has been happening. Even PLO Lumumba visited her. And let me tell you, this has been a moment of togetherness, strength, and resilience. And it's turning out, according to her, it is one of the most peaceful protest, peaceful demonstration on deforestation, that the forest, the trees should be well protected and animals should be well taken care of because they deserve to live. Let me tell you, this is the spirit of the late Wangari Maathai, one of the Kenyan lady who used to conserve the environment, and now her spirit is back to TRUPHENA MUTHONI. Kenya being the first nation to hold a young lady breaking the world Guinness Books of Record of hugging a tree for 72 hours non-stop. Congratulations, TRUPHENA MUTHONI.
Now, this Kenyan environmental activist, her name is TRUPHENA MUTHONI, has just set a new world record, and it's not your ordinary record. She has broken her initial record of hugging a tree for 48 hours and set a new 72-hour tree hugging record. And that, of course, has come with goodies. An individual has promised to give 100,000 shillings to cover fees required to file her record with the Guinness World Records. A betting company has also promised her a whole 1 million shillings, and she is also getting a high-end smartphone and an all expenses paid holiday. And this, of course, she says, is geared towards calling humanity or calling on humanity to wake up and take environmental conservation as a serious matter.
Hug miti na una break Guinness World Record. Hivyo tu una hug miti.
Pale Nyeri ni sherehe kubwa sana. Truphena Muthoni amehit target yake ya kuhug mti straight for 72 hours. Big up, big up jo. Sahii nacheki ameenda medical checkups hapo, baadaye atajumuika na wenzake hapo Kamukunji Grounds. Hiyo ni pande ya Nyeri mazee, ni kupiga sherehe. Nacheki kuna watu wengi jo wenye hawako rada mbona alikuwa na hug mti, mpaka nacheki kuna watu wengi sana including NTV Beats and Birds Show, kina Natalie, kina Laura. Mazee walikuwa wanamdiss. Sasa the reason yenye alikuwa na hug mti, kitu ya kwanza ni kwa sababu alikuwa anafanya silent protest against deforestation. Mazee, tuongee tu ukweli, huku hivi Kenya ama places kama Karura tumesikia, oh, miti inakatwa kujengwe hoteli. Juzi day fulani nikiteremka hapa hivi James Gichuru Road, mazee nilipata kuna mahali mti imekatwa, watu wanatengeneza, unacheki. So akifanya silent protest yake alikuwa anasemaje? Ni call ya wasee mazee kuprotect indigenous trees zenye tuko nazo, na akikuanga tu bado kwa hiyo story alikuwa bado anatuchapia story ya mental health. Ye mazee ni mental health advocate. Story yake mazee ni story inaendelea kudevelop, lazima jo atabonga, tutamcheki leo atakuwa wapi ama kesho, tutajua sasa deeper details. Alafu unasikia mi kitu imenishtua ni gani? Unasikia ati kumbe alikuwa anafaa kufanyia hii shughuli pande ya Brazil, alafu pale hivyo kwa Ministry of Health kuna story ati kuna msee alikuwa anataka kudoze na yeye, either kudoze na yeye ama story ya hongo. We jua tu mazee ni moja ya hizo mbili, sio ni ngori? But hata ni vizuri mazee ameivunjia huku tu home, huku hivi my area. Big up mazee jo Truphena.